ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, mabadiliko na uwazi. Shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, safari. Mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya. Asanteni sana. Mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kakaangu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Zanzibar Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui, mwenye mambo yote, katibu wa habari na uenezi Dr. Philip Habib. Yeye kakuombeni sana mpigie watu wengine makofi. Hebu sasa mpigieni yeye makofi kwa kazi aliyofanya hapa. Hayajatosha bado. Bado hayajatosha. Asanteni sana. Na viongozi wengine wote, lakini kwa namna ya pekee nimtambue mama yetu ambaye ndiye anayetupa hamasa kila tukimuona, alama tulioachiwa, Mama Awena Sinan Masud. Mama Awena, tukikuona nafsi zetu zinakunjuka, unatupa nguvu kila dakika na saa. Na viongozi wengine wote wa ngazi zote, itifaki nimezingatia. Ndugu zangu, leo kwa mara ya mwanzo nimeemewa kuzungumza. Ila nikijiuliza niseme nini napata tabu kwa sababu ya furaha niliyoiona tangu nilipoingia ndani ya ukumbi huu. Na nitaanzia hapo hapo makamu. Nimefurahi na Mwenyezi Mungu azidumishe na azizidishe furaha zetu, kwa sababu naona umma wa Zanzibar bado unaendeleza kazi aliyoiacha Maalim Seif Sharif Hamad. Na hili wenzetu linawaumiza sana. Mimi katika watundu sana kwenye mitandao ya kijamii, katika watu ambao kila wakati huwa na posti post, katika jambo linalotustaajabisha, ukiposti ukihusisha harakati zetu na Maalim Seif, kuna watu wananuna. Wengine utasikia hamna uhalali wenu mpaka mtumie Maalim Seif. Naam, kaasisi na tutaendelea kujitambulisha naye. Na nyie si mnaye Nyerere, jitambulisha Nyerere wenu, wala hatukereki sisi. Lakini sisi hatutaacha kujitambulisha na kuzitambulisha harakati zetu na mzee wetu Mwenyezi Mungu amlaze pema Maalim Seif Sharif Hamad.
Na mmemwona yupo pale anatutizama. Sasa nimesema nafurahi kwa sababu gani? Sisi tofauti na vyama vyote, tofauti na vyama vyote, na huu ndio ujumbe wangu mkubwa leo. Vyama vingine katika nchi hii vimeanzishwa kusaka ulwa. Ukiona watu wanapigana vikumbo, haya yaliyosemwa hapa kwamba ukiona chaguzi zao rushwa tupu, ni kwa sababu kunatafutwa ulwa, kunatafutwa madaraka, kunatafutwa kujaza tumbo. Na ndio maana mnashuhudia nyinyi, si chaguzi za vyama, si chaguzi za nchi, maneno mengi, lakini kweli kidhihiri, wakishakaa ndio yale tunasema. Sio sisi hatudanganyiki, alhamdulillah, kwa sababu maalim katusomesha, maalim bingwa, tumehitimu. Lakini wenzetu hudanganywa, wakaambiwa yajayo neema tupu, wakaambiwa yajayo yanafurahisha. Wakitahamaki wanaona yajayo na kama tupu, yajayo yanakirihisha na kutapisha. Leo nyie mko mitaani huko mashahidi kwamba kuliko sisi wanaonungunika na kupiga kelele na kusema jamani kazeni kamba, sie tumemchoka kuliko nyinyi, ni CCM zaidi kuliko sisi ACT Wazalendo. Kwa sababu moja tu, kinachowapeleka pale ni madaraka, ni ulwa, ni ubinafsi, ni matumbo yao. Na tuliwaambia haya katika kampeni kwamba hawa wakikwambieni yajayo neema tupu, yajayo yanafurahisha, hawakosei wala hawasemi uongo, lakini si kwa wananchi, ni kwao, ndugu zao, jamaa zao na marafiki zao. Yamethibitika hakuthibitika? Yamethibitika hakuthibitika? Sasa nasema hiyo ndio tofauti yetu na wao. Sisi nimesema na narejea pale nilipoanzia, tunajitambulisha na harakati alizoziasisi mzee wetu, sababu tofauti ile tofauti uliyosema tofauti, sisi hatutafuti ulwa, sisi hatutafuti madaraka, sisi hatutafuti kujaza matumbo. Sisi tunataka nchi yetu na mamlaka yake kamili. Na kwa sababu hiyo, kama yumo yoyote miongoni mwetu makamu kwamba yeye hayumo katika dhamiri hiyo, mlango ule pale atupishe. Huo ndo ujumbe wangu. Kama umo humu na wewe huko kwa ajili ya Zanzibar, huko kwamba tunasaka kurudisha uhuru wa nchi yetu na mamlaka yake, kwamba wewe au unaomtaka wewe au wapambe wake mnadhani tunatafuta ulwa au madaraka au tumbo, tupishe mlango ule pale, toka. Hili nalikuwa nalisema na sichoki kulirejea, na nikilirejea si kama hakuna mengine ya kusema, lakini hata katika dini si tumeambiwa tukumbushane, asa ukumbusho ukawafaa wanaoamini. Kwa hiyo na sisi katika yetu tunakumbushana. Muhimu hili, Na muhimu zaidi, wazee wangu zaidi, kuwafahamisha haya vijana wadogo wanaochipukia, sababu sisi wazee wengine humu tukionana tunakumbushana, tunakumbukana tangu miaka ya 80 hakujaanza vyama vingi. Wengine tumeanza vyama vimeanza 92. Hawa rahisi kukumbuka lengo sababu walikuwepo. Hutokezea wengine wakababaika na wakakengeuka, na wengine mmewaona, lakini ndio kawaida ya binadamu. Isa ananiambia hapa akina Samiriu, naam, wapo na mpaka dunia itamalizika hawa hawaondoki. Kwa sababu wewe fikiria, kama kuna muujiza mkubwa si ule wa kupasua bahari. Maana kama kuna jambo wewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mnafukuzwa huku na Firauni na jeshi lake, mnafika pala mbele bahari, watu wamemahanika. Nabii Musa akanyosha fimbo tu, si nguvu zake mwenyewe Azza wa Jalla, bahari ikapasuliwa, piteni mwende katika uokozi. Lakini halikutosha, wakashuhudia wale walioko nyuma yao wanagharikishwa. Sitaki nigeuze hutuba ya Ijumaa hapo, lakini nende katika nukta yangu. Unapasuliwa, wanagharikishwa, nyinyi mnavuka. Umeyashuhudia yote haya, lakini tizama kama sie, tazama kama wewe siye. Nabii Musa anasema napanda kwenye mlima kwenda kuchukua ujumbe, huku Samiriyu anaongoza wenzake kuleta kufuru mpya. Akakusanya akaambia, tieni humu tuyeyushe, tutengeneze mungu wa ng'ombe. Kwa hivyo hao Samiriyu watakuwepo. Kashuhudia kila kitu, na si mmewaona au hamkuwaona jamani? Kwa hiyo ninachosema Samiriyu wataendelea kuwepo, lakini turudi katika haya yetu sisi. Tunachosema tofauti yetu sisi na wao iko hapa. Kwa hivyo wazee nasema tumeshuhudia, lakini vijana hawa wa miaka 18, wa miaka 20, 25, hawa hawaikumbuki historia, na tusipoidhukuru, tusipoikumbusha, watadhani kwamba sote ni kama vile timu za mpira, labda tunashindania ulwa na madaraka. Kwa hivyo langu kubwa leo, kwanza tumesomewa hapa takwimu, na wapongeza sana nyote kwa kufanikisha chaguzi hizi za matawi. Kwa hakika mmepeleka ujumbe mzito kwa bwana mdogo na watu wake kwamba wafanye wafunge virago, tunakuja tena, tunakuja kwa kishindo. Nachokiomba mimi kimoja tu, kama tumesifiwa, sifa zisije zikatulevya, kwamba tumeambiwa chaguzi zetu zilikuwa safi na tunatambua lengo, isije leo tumetulia 2023 ikaingia 2025 tukayasahau haya tunayoambizana hapa, tukayasahau haya tuliyoyafanya mwaka huu, tukasahau lile lengo la waasisi wa harakati hizi wakiongozwa na marehemu Maalim Seif. Kwa sababu tuna tatizo hilo kwamba tunashikana na tunalijua lengo, lakini ndio yale nimesema tabia za kisamiriu mara nyingine hujitokeza. Ikifika chaguzi ikawa sasa Sio tena mamlaka kamili, ni ubunge na uwakilishi na udiwani. Na ikawa nongwa, kila mtu ana mgombea wake mfukoni. Sio lengo letu. Na bahati ndio ile binadamu tukukengeuka makamu. Tumeonesha miaka 10 hii ilipaswa iwe ni ithibati tosha ya sisi tulivyo. Au uongo jamani? 2015 hatukushinda uchaguzi? Hatukushinda majimbo 27? Na fomu na shahada za kuchaguliwa tunazo. Lakini kwa sababu lengo chaguzi ni njia, maana tuelewane, chaguzi tunashiriki kwa sababu ili ufikie mamlaka kamili ni lazima uwe na sauti ya maamuzi katika nchi. Sasa hilo nataka tufahamu. Sisi tunapofanya chaguzi za chama, tukachagua viongozi, ukaja uchaguzi mkuu tukashiriki, tunataka tushike nafasi si kwa ajili ya madaraka yenyewe, kwa sababu ya kupata sauti ya maamuzi, turejeshe mamlaka kamili ya nchi yetu. Sasa wengine tukifika pale tunababaika. Kwa hiyo nakumbusha leo na tutaendelea kukumbushana. Sababu kama tulivyosema, lazima tuendelee kukumbushana lengo. Lakini tunaanza leo sababu nyinyi ndio mmejenga msingi. Katika hali kama hii, pembe mnalijua nyewe wenyewe lilivyokuwa dhiki. Hatuzungumzi pishori. Wala hatuzungumzii mambo mazuri mazuri. Tunazungumzia pembe, chakula cha mnyonge wa nchi hii. Mnaijua hali ilivyo. Lakini pamoja na yote, tumefanya chaguzi katika hali ambayo tumeelezwa hapa. Kila mtu kashiriki kwa moyo mmoja kwamba kazi aliyoiasisi Maalim Seif inaendelea na safari inshallah tutakwenda kutia nanga bandarini 2025. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba sana hilo tukumbushane na tuwakumbushe, na vijana tuwasomeshe, maana wale hatuwakumbushi, hawakuwepo. Tuwasomeshe. Na ndio nukta yangu ya mwisho ukumbusho, kwamba tukumbuke haya ninayosema, na hili kama nilivyosema nalirejea kila siku. Ingekuwa waasisi wa harakati hizi wameasisi harakati kwa ajili ya madaraka, madaraka walikuwa nayo tena makubwa. Kiongozi wetu Mwenyezi Mungu amlaze pema, Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Tena sio waziri kiongozi uchora uchwara kama kuja kuona wengine huko. Waziri kiongozi alikuwa na haiba yake, akitikisa sio Zanzibar tu, akitikisa ndani na nje ya mipaka ya Zanzibar. Siku hizi dunia imekuwa ndogo, mnaona nyinyi. Kila wakati huibuliwa picha. Nafikiri karibuni mliona picha za safari yake ya Singapore mwaka 1986. Ndiko ile mbegu ya dira ya Singapore ilikopandwa. Mama yetu Biawena anakumbuka. Lakini alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, mkuu wa idara ya uchumi na mipango. Wakati huo chama kimeshika hatamu kimoja tu. Alikuwa kipenzi cha watawala sababu ya uhodari wake. Wengine walikuwa mawaziri. Nazungumzia huo Ulwa, kama tungekuwa tunatafuta Ulwa.
Marehemu Mzee Ali Haji Pandu, marehemu Dr. Maulidi Makame, marehemu Maalim Sudi Yusuf Mgeni, hawa walikuwa mawaziri. Wako ambao walikuwa mawaziri kabla, wakati wanafukuzwa walikuwa na nafasi nzito. Marehemu Suleiman Seif Hamad alikuwa naibu spika wa Baraza la Wawakilishi na kabla hapo alikuwa waziri. Marehemu Khatib Hassan Khatib alikuwa mbunge. Marehemu Shabani Hamisi Mlo alikuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Marehemu Maalim Juma Ngwali na Maalim Masud Omar Said walikuwa wakuu wa mikoa, mmoja kusini, mmoja kaskazini Pemba, na wengine wengi walikuwa na nafasi. Sasa mimi kila siku huuliza kwamba ingelikuwa natafuta nafasi, maana katika propaganda ungeambiwa kwamba Maalim alikuwa akitaka urais, au sio? Angekuwa rais, hawa wenzake angewapa nafasi gani zaidi ya hizo ambazo walikuwa tayari wanazo? Maana nafasi ya pili itakayofuata itakuwa waziri kiongozi atakuwa mmoja. Baada hapo wengine ni mawaziri, si walikuwa mawaziri tayari? Baada ya hapo wangekuwa kwa mikoa, si walikuwa kwa mikoa tayari? Baada ya hapo wangekuwa wabunge na wakilishi, si walikuwa wabunge na wakilishi tayari? Lakini walichukua msimamo wakamkabili afiriti Julius Nyerere, wakijua linalokwenda kuwakuta, na walishapewa onyo mara kadhaa, lakini hawakurudi nyuma. Na Mwenyezi Mungu kuthibitisha lengo lao. Wala watawala wafikiri hawakujua hilo, lakini Mwenyezi Mungu kapanga. Siku ile wanafukuzwa Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni usiku wa 27 Ramadhani, tarehe 13 Mei 1988. Ni kama Mwenyezi Mungu alikuwa anatuonyesha ishara kwamba maamuzi haya leo yana kheri kwa umma na kwa Zanzibar, na hawakurudi nyuma. Wamechezea vipigo, wamekwenda jela, kila hilaki zimewakuta, lakini hawakurudi nyuma. Kwa hivyo nachosema na sisi haya tuwafundishe vijana wetu, sababu wengine wanadhani ni swala la mpira, swala la jezi, swala si la ajira. Wewe utapata ajira kuliko kuwaziri kiongozi nchi. Watu waliacha yote hayo kwa sababu ya ukombozi. Kwa hiyo ninachosema hayo yatukumbushe. Na bahati Mwenyezi Mungu kila wakati anatuletea jambo jipya linathibitisha yale. Chuma hicho hapo Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na yeye angeliamua kuwaridhia watawala, angekuwa bukheri wa afya kule, bukheri wa 25. Alikuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, lakini akasema kama kuendelea na kazi hii ni kuisaliti, kuitia kitanzi Zanzibar. Kule kule Dodoma waliko hukumiwa kina Maalim Seif, akasema na mimi nasimama hadharani nihukumiwe kwamba nimesimama na Zanzibar. Mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar. Nalisema kila siku, haikuwa kazi nyepesi kusimama katika majahili wale. Manake sisi tulipotoka tulikuwa bado tuko wengi, ukawa unavuma, ile nguvu ya pamoja inakutia hamasa, lakini wewe unasimama peke yako Katika kaumu ile ya watu wa binafsi walokata viuno kwamba wanauza nchi yao. Au mmesahau jamani? Mabuno waliokuwa akikatwa si mliyaona? Wanadhani labda ati wanamkomoa Maalim Seif wakati ule labda, au labda wanamkomoa Jussa, au labda wanamkomoa Babu Juma Duni. Kumbe walikuwa wanazikomoa nafsi zao, wanajipiga mihuri ya laana katika nchi. Lakini mwanamume wa shoka akaambiwa piga kura ya siri, akasema a, nataka Mwenyezi Mungu na umma uwe shahidi, nimesimama na Zanzibar. Na bahati nzuri ile video itabakia historia, iko mpaka leo, si mnaiona kwamba siku zote kasimama na Zanzibar. Wanasema historia hii inaendelea jamani, hakuna kurudi nyuma. Na mimi niwaambie, msituone hivi. Mara hii tunakwenda mwendo wa kimya kimya. Mengi yanaendelea, hamjaarifiwa bado. Lakini alichukua ahadi yeye na sisi wasaidizi wake tukachukua ahadi. Na tunakwambieni, tukijaliwa siku si nyingi, jasho na damu na nguvu tuloitumia tutaipeleka Zanzibar kwenye mamlaka kamili. Uchaguzi wa 2025 inshallah, kazi aliyoianza Maalim Seif anakwenda kuikamilisha Othman Masoud na jeshi hili hapa. Mtamsaidia Othman Masoud? Mtamsaidia Othman Masoud? Tutakwenda naye mpaka mamlaka kamili. Asante sana.